ELIZA HATUCHEZI. Habari?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Robo fainali ya kwanza Tanzania dhidi ya Morocco. Kwanza unaonaje mwitikio wa Tanzania mkiwa mmeanza harakati za kuhamasisha?
Kwanza mimi niseme tu nalipokea vizuri jambo la kuingia robo fainali ya kwanza tangia michuano ya kafu yote ianzishwe pande mbili, Chani na Morocco na AFCON. Kwa mara ya kwanza tunafanikiwa kuingia robo fainali tena kwa kishindo. Maana tumeingia robo fainali tukiwa tumeruhusu goli moja na tukiwa hatujapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni swala la kupongeza uongozi unaohusika na Taifa Stars, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla kwa jitihada walioionyesha uwanjani na mwisho wa siku wakaweza kuvuna alama 10 ambazo zimetuwezesha kuqualify kwenda hatua ya robo fainali. Sisi tupo kwa ajili ya kuhamasisha, kuhakikisha Watanzania wengi tunajitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha tunapata matokeo yatakayoweza kutuvusha kwenda hatua ya nusu fainali. Robo fainali ni hatua ya knockout ambayo inachezwa kwa mpango mkakati. So kama vile tulivyokuwa tunacheza hatua ya makundi ambao tulikuwa tunajua tukipoteza dhidi ya Madagascar tuna sehemu ya kwenda kujituliza. Lakini tunajua sasa hivi robo fainali dhidi ya Morocco, na unalitambua Morocco ni taifa kubwa kwenye engo ya mpira. Ukizungumzia Morocco ni taifa namba 1 barani Afrika. Ukienda duniani unaikuta ni ya 12. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutumia nguvu kubwa, sio nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kuhakikisha tunapata matokeo dhidi ya Morocco. Morocco kuwa taifa kubwa kimpira haimaanishi kwamba yeye hana makosa uwanjani. Morocco kuwa kufanya vizuri kwenye michuano ya national team haimaanishi kwamba yeye hawezi kufungwa, na haimaanishi kwamba hawezi kufungwa na Tanzania. Uwezo wa kumfunga Morocco tunao, ila ni vile tutakavyozichanga karata zetu na kujua umuhimu wa matokeo tunayoenda kutafuta dhidi ya Morocco. Tunatakiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Tunafuzu vipi bila kumfunga Morocco? Ni kuweka jitihada kwenye uwanja wa mpira, ni kuweka jitihada kwenye kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani ili tuweze kuhakikisha tunaondoka na goli moja, ila bila kuruhusu goli ambalo litaweza kutufanya sisi kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Unatambua hatua tunayocheza ni ya knockout, so hatua ya pointi tena. Ni hatua ya kufunga magoli na tusiruhusu magoli ili tuweze kufanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa Morocco tunajua wamejipanga, lakini na sisi pia tunajipanga mara mbili mpaka mara tatu ukilinganisha na hatua zilizopita ambazo ni za makundi tulizokuwa tunacheza. Kwa hiyo tunaenda kujipanga mara mbili mpaka mara tatu ya vile tulivyokuwa tumejipanga kwenye hatua ya makundi. Morocco tunajua wanao wachezaji wazuri, lakini huwezi kuibeza Tanzania kwa sababu wachezaji wa Morocco ndo wachezaji ambao wanakutana na wachezaji wa Tanzania mara nyingi kwenye ngazi ya vilabu. Wachezaji wa Morocco ndo wanaounganisha klabu ya FAR Rabat, RS Berkane, Wydad, Raja Casablanca na vingine vingi. Ligi ya Tanzania au wachezaji wa Tanzania au timu ya Tanzania ambayo ni Taifa Stars ndio timu ambayo inaunganisha wachezaji wa Simba, Young Africans, Azam, Singida na wengine wengi. Ni wachezaji ambao tayari wameisha kutana na wachezaji kutoka Morocco wakiwa wanabato kwenye michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo mimi nadhani Morocco tunawaweza kubato nao na kuhakikisha tunapata matokeo, huo uwezo tunao. Ila rai yangu ni kuhakikisha safu ya ushambuliaji ya Tanzania inatumia nafasi inazozitengeneza kuhakikisha zinabadilishwa kuwa magoli. Nafasi nyingi tulizokuwa tunazitengeneza kwenye hatua ya makundi tulishindwa kuzikonveti kuwa magoli kutokana na umahiri au kutokuwa makini kwenye eneo la ushambuliaji.
Ulibahatika kupata nafasi ya kuangalia mechi ambazo tumecheza katika hatua ya makundi, umekionaje kikosi cha timu ya taifa kwa ujumla?
So far kikosi cha timu ya taifa kiko vizuri kwa sababu wanacheza kwa jitihada. Sometime mbinu za benchi la ufundi zinafeli, lakini wachezaji wanajaribu kufight, wanavuja jasho kwa ajili ya timu ya taifa na kujua umuhimu wa matokeo. Ukiangalia mechi ya kwanza tuliyoicheza, mechi dhidi ya Burkina Faso, tuliweza kufanya vizuri tukashinda 2-0. Mechi iliyofuata dhidi ya Mauritania tuliweza kucheza kwa fighting ya hali ya juu, na uliona mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu na Mauritania pia walikuwa wanahitaji matokeo. Lakini baada ya mbinu za benchi la ufundi kufeli, uliona wachezaji waliweza Waliweza kuorganize wenyewe na wakacheza kwa jihadi zote. Mwisho wa siku dakika za jioni wakaweza kupata goli na kuweza kuzuia lisiweze kurudi lile goli, ikaweza kutupatia alama tatu. Mechi ya tatu tunacheza dhidi ya Madagascar na yenyewe ilikuwa ni mechi tafu ambayo tuliweza kupata magoli 2-1. Unaona haikuwa mbaya au haikuwa mechi rahisi, kwa sababu Madagascar pia walikuwa wanahitaji kuweza kuqualify pengine kwa matokeo mazuri au kuweza kuhakikisha kwamba wana qualify wakiwa na mechi moja mkononi, lakini isivyokuwa bahati kwao na kwa umakini wa kikosi cha Taifa Stars kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye eneo la uzuiaji, wakahakikisha yale magoli mawili walioyapata basi wasiweze kuruhusu yakarudi yote, wakasawazishiwa goli moja na wakalinda yale magoli waliokuwa nayo. Mwisho wa siku tukaweza kuqualify tukiwa na mechi moja mkononi, na ndio maana mechi ya mwisho tuliweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji baada ya kutambua umuhimu wa mechi ambayo tulikuwa tunaiendea, mechi ya robo finali dhidi ya Morocco. Tukaweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wale muhimu ili isije likawakuta wakapata kadi nyekundu ama kadi tatu za njano wengine ikawakosti kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Morocco. Kwa hiyo mimi ni kikosi nimekitazama vizuri. Kuna sometime mbinu za benchi la ufundi zinafeli, lakini wachezaji kutokana na umahiri na machua walionayo kwenye michuano ya kimataifa wanaweza kuorganize wenyewe na kujua umuhimu wa matokeo, wanaweza kupata matokeo kwa wakati wowote ule.
Kuambia Watanzania wengine kuelekea mechi hiyo kama hamasa.
Tujitokeze kwa wingi uwanjani Benjamin Mkapa kuhakikisha Morocco anakufa na tunasonga mbele, na ukizingatia tunayo nafasi ya tumehosti Chani 2027, tuna hosti Afconi. Tunaweza tusifanye vizuri kwenye michuano ya Afconi, lakini tukifanya vizuri kwenye Chani, ikiwezekana hata tukalibakiza kombe la Chani hapa nyumbani, kitakuwa ni kitu kizuri ambacho hakitatuumiza zaidi kama 2027 tutakuwa hatujafanya vizuri kwenye michuano ya Afconi, ukilinganisha na kwamba Afconi inakusanya wachezaji wanaocheza mabara yote, wanaocheza michuano ya kimataifa, wanaocheza ligi za kulipwa. Kwa hiyo taifa kama Morocco lina wachezaji wenye umahiri mkubwa sana wanaocheza bara la Ulaya. Taifa kama Misri lina wachezaji wanaocheza bara la Ulaya na mataifa mengine. Kwa hiyo kwenye hii nafasi ambayo tumeikutana sisi wenyewe kwa wenyewe tunaocheza ligi ya ndani, basi tuhakikishe lile kombe la Chani linabaki hapa, ili ikitokea hatujafanikiwa kufanya vizuri kwenye michuano ya Afconi tuwe na kitu cha kutufariji.
Mapokezi yako, jina jipya ambayo amekupa semaji la Simba, afisa habari na mawasiliano Ahmed Ally.
Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu sio vibaya wala sio tusi. Nimelipokea kama alivyonipatia hilo jina, na mimi nasema au nalibariki, nalipitisha. Utakavyotaka kuniita uniite ELIZA HATUCHEZI, it is okay.
Inaenda kuwa ngao ya jamii ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa taswira yako ambayo umeona usajili wa vikosi vyote viwili tarehe 16 Septemba.
Usajili wa vikosi vyote viwili unatakiwa utambue kwamba Young Africans alikuwa hajengi timu, ila anaboresha kwenye maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu. Kwa Young Africans kubeba mataji yote mawili ndani ni sio kwamba yeye hakuwa na mapungufu, ila mapungufu yalikuwepo ambayo wapinzani walishindwa kuyagundua kwa uharaka ili yaweze kuwanufaisha. Young Africans akaweza kuyaficha mapungufu yake na akaweza kufanikiwa kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwa usajili waliofanya Young Africans, tunao uwezo wa kuwaweka nje wachezaji waliosajiliwa na tukatumia wachezaji waliokuwepo msimu ulioisha, kwa sababu 75% ya wachezaji waliokuwepo bado wapo. Uongozi umeweza kufight na kuhakikisha wanawabakiza wachezaji wa Young Africans waliokuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani tunaweza tusiwatumie wachezaji wapya na tukawatumia wachezaji walio kuwepo tangu msimu ulioisha na kuhakikisha tunabeba ubingwa, kutokana na kwamba wachezaji wapya wanaweza wakawa hawajatengeneza chemistry nzuri ya kuweza kufight mbele ya wachezaji ambao walikuwepo au ukilinganisha na wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans inakuwa ni namba moja au anaingia kama timu ya kwanza mbele ya Simba ukilinganisha na matokeo ya mara tano mfululizo iliyopita na msimu ulioisha amempiga Simba nje ndani, kwenye ngao ya jamii amemfunga. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuingia yeye kama namba moja na Simba kuwa namba mbili. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans anaenda kufanya vizuri mbele ya Simba ukilinganisha na uhitaji wa wachezaji, wanachokihitaji, wanahitaji kufanya vizuri na kuhakikisha wanatetea mataji yote walioyachukua msimu jana, wanahakikisha yanabaki mikononi mwao.
Usajili ambao ulitikisa sana, anamzungumzia Balla Conte, lakini mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports kila mtu hakukubali kile kiwango ambacho ameonyesha. Ulibahatika kuangalia mechi ya kirafiki?
Mechi ya Rayon Sport dhidi ya Young Africans niliiangalia mpaka mwisho, lakini mchezaji kutofanya vizuri kwenye mechi ya kirafiki haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Erling Haaland anasajiliwa kutoka Dortmund anaenda Manchester City, hakufika akaanza kufunga. Lakini so far mpaka leo yeye ndo striker hatari duniani na striker ghali. Kwa hiyo Balla Conte kutofanya vizuri haimaanishi kwamba yeye ni mchezaji mbaya. Kutoperform vizuri kwenye mechi dhidi ya Rayon Sport haimaanishi kwamba ni usajili mbovu. Ni mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Mimi huwa naamini katika mchezaji mpya kuadapti mazingira, aidha kwenye mifumo ya mwalimu mpya au kwenye taifa analokwenda. Balla Conte ni mchezaji ambaye ametoka CS Sfaxien kuja Tanzania, anakuja klabu ya Young Africans, anakutana na mwalimu mpya, anakutana na mazingira mapya ya Tanzania. Mwalimu pia, benchi la ufundi lililopo Young Africans ni benchi ambalo halikufanya kazi msimu ulioisha, ni benchi jipya. Kwa hiyo na wachezaji, naamini kabisa hakuna mchezaji wa Young Africans mwenye uhakika na namba moja kwa moja ukimuondoa Djigui Diarra kwenye eneo lake la ugolikipa. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji wa Young Africans ana fight ili kuhakikisha anamhakikishia mwalimu kila anachokifanya kwenye kiwanja cha mazoezi ili aweze kumpa mwalimu nafasi, mwalimu aweze kumhakikishia nafasi ya kikosi cha kwanza ili yeye aweze kujihakikishia na yeye nafasi ya kwanza mbele ya mwalimu Ramon Folz. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kikosi cha Young Africans ukimuondoa Djigui Diarra hakuna mchezaji mwenye namba kamili au mwenye uhakika wa namba kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwepo na waliosajiliwa. Kila mchezaji anajaribu kumuonesha mwalimu kitu alichonacho ili aweze kumwaminisha mwalimu ampe namba moja kwa moja.
Mimi nikushukuru.
Shukrani sana.